Kwamba vijana kumbe tunapothubutu kuwa na utayari tunaweza tukaendelea mbele katika swala zima la kujikwamua na changamoto ya ajira, kwamba mpaka uwe nacho japo kidogo, alafu zeni ndio serikali inaweza ikakuwe.
Sasa ziara yetu ya leo imeakisi lile lengo la kukutana vijana kuwa kitu kimoja ambalo liliwakutanisha vijana kutoka wilaya ya Chake Chake pamoja na vijana kutoka wilaya.
Kikubwa ni kwamba ni kuwashajihisha vijana wenzangu katika shehia yangu ni namna gani ya kuzitumia fursa zilizopo kulingana na mazingira yetu ili kuweza kutumia fursa hizo kujikwamua kiuchumi.
Kwa hiyo taasisi ya viwango litupo taratibu, wakasema hamwezi mkawa na vitu kama hivyo ikiwa hamjapita kwetu sisi. Kwa hiyo tukaona ipo haja kweli ya kupita katika taasisi ya ZBS kwa ajili ya kupata ubora wa bidhaa tunazofanya nini, tunazozitengeneza. Kwa hiyo ZBS walitubariki na kutupa baadhi ya nyingi tushapata, lakini nyingine ni chache chache ambazo sasa hivi zipo katika kufanywa uchunguzi.
Kikundi hichi kinajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe kama tunavyoona, ukulima wa spices, nikimaanisha kwamba midalasini, mivanila, mikarafuu, tuna na mazao mengine. Kwa upande wa kilimo cha mboga mboga tuna mibilingani, mitungule, mipilipili boga.
Wameonyesha namna gani ya ukomavu. Vijana hawa wameonyesha namna gani ya kuweza kuzichangamkia hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa. Kiukweli tumejionea katika miradi yote ambayo tumetembelea.
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tuendelee kutumia fursa hizi za ajira ambazo tumezipata kupitia kwa wenzetu, lakini pia tuwe walimu wa wenzetu kwenda kuwaelimisha waweze kutumia zile fursa. Niwaambie kwamba serikali iko pamoja nao vijana,